Zitakuwa bayana siri.
Na mtazamaji wa Al Bayan Online TV, karibu hapa. Mengi mazuri yanafanyika hapa leo. Tupo Chemba kwenye baraza la Eid moja kwa moja na msafara kama unavyouona mbele yako ni msafara wa shekhe wa mkoa wa Dodoma, Mheshimiwa Shekhe Mustafa Rajab Shaban yuko hapa. Mengi mazuri yanafanyika hapa na wenyeji wawili watatu, natamani tuzungumze nao. Kwa nini kwenye jambo hili? Kwa nini vile vile tuko nao hapa? Mawili matatu tutazungumza nao. Naanza na mzee wangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wabarakatuh.
Na mzee wangu, majina yako tafadhali?
Naitwa Habibu Saidi Mumba.
Naam.
Naam.
Leo kuna nini hapa Itolwa?
Leo hapa ni tuko kwenye sherehe ya Idi Pili. Ndio ambayo tunasherehekea leo hii hapa kwenye uwanja huu wa wilaya, yani sherehe ya wilaya iko kwenye kijiji cha Witolwa, wilaya ya Chemba, kata ya Jangalo.
Kwa nini mmeamua kufanya jambo hili na mmefikiria nini kuweza kumwalika shekhe leo?
Aha, tumemwalika shekhe kwa sababu inamaanisha kuja kuhamasisha mambo ya dini ya Kiislamu ili iweze kusonga mbele. Naam.
Tupo katika harakati maalum za kuweza kuelekea kwenye jambo kama tulivyozungumza mwanzo, baraza la Eid linafanyika hapa. Wengi zaidi wanafanyika kama unavyoona, msafara umeanzia kule barabarani mpaka huku. Tunazungumza nao mawili matatu, nimemwona mzee wangu hapa. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wabarakatuh.
Na mzee wangu, majina yako tafadhali?
Naitwa Sefu Asmani Dunga na ndio moja kwa moja imamu wa hapa, na moja kwa moja nyinyi karibuni. Kwa ujumla hapa tunasherehekea Idi Pili. Tumeamua kuita shehe wa mkoa kufuatana hasa hasa mambo ya Kiislamu inategemea na viongozi wa ngazi mbalimbali kama vile shehe wa wilaya atakuwepo hapa, shehe wa mkoa, tayari kuimarisha dini ya Kiislamu tu, hakuna jingine, na kumtakia rahma na amani Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Ni mara ngapi mnafanya jambo kama hili hapa Itolwa?
Ndio mara ya kwanza katika kata ya Jangalo, ndio mara ya kwanza.
Na mtazamaji, mambo mengi mazuri yanafanyika hapa, msafara maalum kabisa. Tutakuwa tunazungumza taratibu taratibu, lengo na dhumuni uweze kuelewa mambo mengi yanayofanyika hapa. Na tamani nizungumze na kijana mdogo mdogo, mzee ushasikia kwa mara ya kwanza hapa. Tuzungumze na kijana. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Majina yako tafadhali?
Naitwa Jafar ibn Murama hapa kwa Mwalimu Hashim, na pia huyu kama ulivyoongea naye ndio imamu wetu. Naam, tumefurahi sana kwa msafara wenu, inshallah karibuni sana, karibuni.
Mara nyingi wanasema, wanazungumza, wanasema vijana bwana, kujihusisha na masuala ya dini hamna kabisa. Hili kwako lipoje?
Hilo kwangu ni muhali kwa sababu alimu hadi ila takwa, elimu ndo inakuongoza katika uchamungu. Kwa hiyo kusema elimu si kitu, hilo sio jambo zuri.
Na mtazamaji, huo msafara tayari umekwisha fika hapa. Baadaye tutaenda kwenye eneo la tukio. Mambo mengi mazuri tutaendelea kuyafanya hapa. Shukrani sana Joseph Mshanga, yuko mpiga picha yetu maalum kabisa. Mimi naitwa Mikidadi Shabani, karibu sana.
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا له الدين ولو كره الكافرون. لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب. وعلى ذرية سيدنا محمد وسلم تسليما. Wetu mkoa, Sheikh wa wilaya na viongozi wetu tayari wameshafika na tayari wanachukua nafasi zao za kukaa, na inshallah na wazee wetu tayari inshallah. Sasa ruhusa ya kukaa, tukae, tutulizane, tuwe kimya inshallah. Tayari.
Na mtazamaji, bado nipo kata ya Jangalo, kijiji cha Itolwa hapa wilayani Chemba. Vitu vingi vizuri vimekwisha fanyika. Mwanzoni kabisa nilikuambia pale wakati zafa ndo inaanza kuingia, uliona furaha tele wakati shekhe wa mkoa mgeni rasmi alikuwa anaingia hapa. Sasa natamani nitamatishe, na kwenye kutamatisha jambo hili nizungumze na baadhi ambao wapo hapa, wengi kabisa wakazi wa eneo hili la Itolwa, eneo hili la Jangala kwa ujumla wake. Tuzungumze nao mawili matatu. Wako watoto hapa, wapo kina baba hapa, wapo kina mama vile vile, lakini wapo na wazee kwa ujumla wake. Kwa vitu vingi vizuri vinafanyika hapa. Naomba nianze na wazee, na huyu hapa mzee wangu, naomba nianze na wewe. Ehe, mzee wangu huyu hapa, tuanze naye kuzungumza naye. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Na mzee wangu unaitwa nani?
Naitwa Hasani Ali Kabwera.
Uangalie watazamaji huku. Ehe, leo hii kumefanyika nini hapa?
Leo fanyika Idi Adha.
Leo hii kumefanyika nini hapa kwenu?
Naam.
Mmelipokeaje jambo hili? Mmepata mgeni wa heshima, shehe wa mkoa, mnazungumziaje jambo hili wewe binafsi?
Mimi binafsi nashukuru sana na naombea Mungu sana. Wazidi kuendelea na tuzidi kufahamika namna hii.
Asante sana, kutakia maisha mema vile vile.
Naam, amina.
Naam, naomba nizungumze, nimetoka kwa mzee, sasa hivi nitaenda kijana. Si unajua tena. Kijana, natamani nimpate kijana. Twende huku tukamtafute kijana. Tumtafute kijana. Nadhani nazungumza na pale. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, toa sauti kidogo, majina yako tafadhali.
Naitwa Ali Kasim.
Naam, Ali Kasim, leo umekuja ugeni mkubwa kabisa wa Sheikh wa mkoa hapa wilayani Chemba. Unaozungumziaje kwa ujumla wake na baraza lilikuwaje kwa ujumla? Karibu.
Baraza lilikuwa ni zuri sana. Tunashukuru Bwana limeisha salamu.
Asante. Huyo alikuwa ni kijana. Sasa hivi naenda kwa watoto, yani nipo ngazi kwa ngazi. Nimezungumza na mzee wa kiume, nimezungumza na kijana wa kiume, nazungumza na mtoto wa kiume, alafu tuenda kwa upande wa kina mama. Hapa vitu vipo vingi kabisa. Namchagua mtoto nitakayezungumza naye. Ehe, anayetaka kuzungumza kwa Al Bayan Online TV, mtoto anayetaka kuzungumza Al Bayan Online TV, njoo. Ehe, njoo hapa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaitwa nani?
Musa Mkopi Musa.
Unasoma Qur'ani wewe?
Ndio.
Uko sura gani?
Mimi Amma.
Amma unaijua surati Nas?
Nasi. Ndio.
Hebu isome kidogo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas, alladhi yuwaswis fi sudurin nas, minal jinnati wan nas.
Na mtazamaji, hayo ndio mambo matamu mazuri kweli kweli ya hapa kata ya Jongolo, sehemu maalum kabisa ipo Itolwa hapa. Vitu vingi vizuri vinafanyika hapa. Sasa natamani nizungumze na akina mama Joseph, tutaenda kule kwa akina mama nimpate kwamba mama mtu mzima, nikishampata mama mtu mzima alafu nitakuja vile vile kwa uongozi wa wanawake vile vile tuzungumze hapa. Ehe, nizungumze na mama kwa heshima na taadhima kwa ujio wetu wa leo, lakini vile vile kwa ujio wa shekhe wetu wa mkoa. Majina yako tafadhali. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salamu taala wa barakatuh.
Na majina yako tafadhali.
Ashura Salimu.
Ashura Bi Ashura Salim, umelipokeaje jambo hili na baraza kwa ujumla wako leo katika eneo hili?
Mimi nimeshukuru kwa kuona watoto wangu. Karibuni sana Itolwa. Kwa baraka, kwa mapenzi mema. Haya haya.
Asante. Asante. Huyu alikuwa ni Bibi Ashura, tumezungumza naye hapa. Ni mzee wetu, bibi yetu vile vile, amezungumza vitu vingi na kubwa zaidi anatoa shukurani kwa ujio mkubwa ambao umepatikana hapa. Sasa natamani nizungumze na binti. Nizungumze na binti alafu baadaye nitazungumza na mtoto wa kike. Sasa hivi naanza kuzungumza na binti huyu hapa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Naam, tusogee vizuri ili mshika kamera aweze kumpata vizuri. Jose nita move kidogo hapa. Tusogee vizuri kidogo tuweze kumpata dada. Majina yako tafadhali?
Kwa jina naitwa Aisha Mashak. Natoa shukurani kwa wageni waliotufikia hapa. Na nyie mfike salama mahali mnapoenda. Insha Allah Mwenyezi Mungu aweke mahali pema.
Baraza umelionaje dada?
Nimeliona limeenda vizuri kwa taazimu. Shukrani.
Asante sana. Na muone kwa binti, natamani nizungumze na mtoto wa kike mdogo ambaye anataka kuzungumza na Al Bayan Online TV. Mtoto wa kike Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salama. Alaikum salam.
Upo sura gani wewe? Anaogopa. Tumpate katoto kadogo cha kike kingine. Tumpate mtoto wa kike mdogo. Njoo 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 wewe. Tumpate yule. Njoo njoo uzungumze na Al Bayan. Nani? Njoo uzungumze wewe. Njoo tuzungumze na huyu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Usiogope.
Wa alaikum salam.
Angalia kule. Unaitwa nani?
Majuu.
Toa mkono sasa, toa mkono hapo. Toa Fatuma mkono. Upo sura gani Fatuma? Basi soma Suratul Fatiha hapa, soma.
Suratul.
Unaweza kusoma alifu? Soma kidogo.
Majuu.
Soma.
Alif, B, T, Th, Jim, H, Kh, Dal, Zal, R, Z, Sin, Shin, Swad, Wad, T, Dh, Ain, Ghain, F, Kaf, Qaf, Lam, Mim, Nun, Waw, Kha, Lam, Alif, Hamza, Ye, wa salam.
Asante sana. Na mtazamaji, mi nimezungumza mambo mengi hapa. Nadhani umewasikia wakazi wa hapa Itolwa wamezungumza vitu vingi vizuri vile vile, na Allah wajalie kila la heri. Sisi Al Bayan Online TV tumekamilisha matangazo yetu ya moja kwa moja ambayo yalikuwa yanasikika hapa Itolwa, wilaya ya Chemba. Mimi naitwa Mikidadi Shabani. Asante sana mpiga picha wangu anaitwa Joseph Mshanga. Unless otherwise, endelea kuifuatilia, kuisikiliza vile vile Al Bayan Online TV. Shukrani sana. Nikisema Al Bayan Online TV tunasema uwazi na ukweli na uhakika. Al Bayan Online TV, asanteni sana.